Simba oye! Na hayo ndiyo yaliyotufanya bodi tuchukue maamuzi magumu kwa kocha wetu. Timu imeshindwa kufikia malengo, kisha nidhamu hakuna, alafu tuvumilie? No, big no. Kuna usemi na nitanukuu. John Ron aliwahi kusema, nitaanza kunukuu kwenye Kiingereza alafu baadaye nitatoa tafsiri kwenye Kiswahili, lakini naomba muwe na utulivu kumsikiliza huyu jamaa. Taanza kwa Kiingereza alafu nitatoa tafsiri kwenye Kiswahili. Anasema, na I quote, "We choose which is worth suffering, either the pain of discipline or the pain of regret or disappointment," unquote. Kiswahili sasa. Hivyo hivyo Simba lazima tuamue kuteseka na moja kati ya mambo haya mawili. Ya kwanza, tuzoee uchungu na maumivu ya nidhamu au maumivu ya matokeo mabaya. Narudia, narudia. Simba lazima tuamue kuteseka na moja kati ya mambo haya mawili. Ya kwanza, tuzoee uchungu wa nidhamu au tuzoee uchungu na maumivu ya nidhamu, ya kwanza, au ya pili, maumivu ya matokeo mabaya. Kama mpenzi wa Simba, siwezi kujitoa wala kuvumilia matokeo mabaya kwa sababu ya mapungufu ya nidhamu. Iko sawa, sio? Na katika hili tutalisimamia kikamilifu kwenye team, kwenye management na hata sisi ndani ya bodi. Nidhamu yetu ya viongozi ni silaha kuu ya kufikia malengo yetu. Na wasihi wanachama wenzangu, sote tusimamie hili, na tukiliweza, hii klabu itakuwa mfano bora wa klabu za Afrika. Simba oye! Simba! This is Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wanachama wenzangu, mtaniwia radhi kidogo, nimekuwa mkali, ila nidhamu kwangu ndio kila kitu. Hata mimi mwenyewe naishi kwa nidhamu, na ndio siri ya mafanikio yangu, na naamini watu wote waliofanikiwa na taasisi zote zilizofanikiwa, msingi wake mkuu ni nidhamu ya kazi. Ndugu zangu wana Simba, pamoja na changamoto hizi, klabu yetu imeimarisha sana timu zake za vijana na wanawake, na sasa sisi ni miongoni mwa klabu chache Tanzania zenye timu imara za vijana chini ya miaka 20 na ile ya miaka 17. Pamoja na hayo, tuna timu nzuri ya wanawake na tunazidi kuziimarisha, na niwahakikishie tutatumia nguvu kubwa kuzisapoti timu hizi. Naona klabu sasa imeajiri wajuzi wa mambo, na kwa kweli management yetu mpya chini ya Bwana Senzo imeanza vizuri, nampongeza sana. Na sisi bodi tutaendelea kutoa miongozo sahihi ili waajiriwa wetu watupe kile tulichowaamini kutoka kwao. Na katika msimu huu wa ligi tutahakikisha tunachukua tena ubingwa ili tuje kuweka rekodi nyingine kwenye klabu bingwa Afrika. Na wahakikishia wanachama wenzangu, kujikwaa si kuanguka.
Asante baba.
Hatutarudia makosa, kwani wahenga walisema kosa ni kurudia kosa. Inshallah Mungu atutangulie.
Ni nani na anatoka nchi gani? Tutafuatilia mitandao yetu ya Instagram na Facebook na Twitter, tutapata habari yote kamili. Baada ya kusema hayo, napenda kushukuru bodi ya wakurugenzi ninayofanya nao kazi. Hawa ni watu makini na wananisaidia sana katika kutimiza wajibu wangu kama mwenyekiti wao na mwekezaji ndani ya klabu hii. Ninawaomba tuendelee kusapoti club na tuendelee kushauri, lakini kwa zile zile njia zetu za kistaarabu tulizozoea. Kipekee nishukuru kwa dhati serikali yetu chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hakika serikali hii inatupa kila ushirikiano tunaohitaji kama klabu. Nimshukuru Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, sambamba na waziri wetu mwenye dhamana ya michezo nchini Dr. Harrison Mwakyembe, viongozi wote wa Baraza la Michezo nchini TFF na nyinyi wanachama kwa utulivu wenu na ushauri wenu mzuri mpaka hapa tumefika pamoja. Lakini hapa niseme kitu kuhusu mgeni rasmi wetu wa leo. Naibu Spika amedhihirisha wanasimba wake wa kidakidaki. Alfajiri ya leo alikuwa anaongoza msafara wa wabunge wenzio kwenda nchini Uganda, lakini ameahirisha safari hiyo muhimu baada ya kupokea mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi. Umeonyesha heshima kwetu, lakini umeonyesha mapenzi yako ya dhati kwa Simba Sports Club. Asante sana